Hello, mambo vipi mfuatiliaji wa chaneli hii? Kama ni mara yako ya kwanza kupita katika chaneli hii, hakikisha una subscribe endelee kupata updates zote ambazo zitakuwa zinakuja kila siku hapa hapa. Eh bwana, tulikwambia tutaendelea kuchimbua kisa cha yule bibi yetu mwenye umri wa miaka 60 ambaye anatarajia kuolewa au kufunga harusi na yule kijana mwenye umri wa miaka 27. Bado tunaendelea kuchimbua mambo kwa kina kwa sababu tuhuma zimekuwa ni nyingi. Bibi amepata tuhuma kwamba amefariki, lakini uhalisia ni kwamba bibi hajafariki dunia. Lakini afya yake tu haipo sawa mpaka sasa. Aliyopo mbele yako ni dada yake na yule binti ambaye aliolewa na yule kijana mwenye umri wa miaka 27. Tunataka atupe background kidogo za yule kijana mwenye umri wa miaka 27 ambaye amehamia sasa kwa bibi yetu mwenye umri wa miaka 60. Tunataka atupe background zake kwamba aliishi vipi, alimfahamu vipi, lakini mwisho wa siku kwa nini sasa hivi anahisi amekuwa hivi. Dada yetu, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Nashukuru Mungu.
Kwa majina unaitwa nani?
Suzi.
Suzi, Suzi, Suzi.
Suzi.
Bwana, wewe ni dada yake na yule binti au yule binti ndio aliyoachiwa mtoto wa miezi 6 na yule kijana mwenye umri wa miaka 27. Shemeji yako unamfahamu vizuri au haujamfahamu vizuri? Shemeji yako, yaani yule kijana mwenye umri wa miaka 27, si unamfahamu vizuri?
Ya, namfahamu.
Unamfahamu vizuri. Ulishawahi kuishi naye labda kipindi mdogo wako ameolewa, ushawahi kukaa kwake labda siku 2, siku 3, siku 4?
Hapana, lakini huwa ndo nakuja kumtembelea mdogo wangu, kwa hiyo najua walivyokuwa naishi. Walikuwa naishi vizuri, salama. Alikuwa mpole, mstaarabu, hajawahi mdharau mtu. Sasa sielewi.
Uelewi sasa hivi imekuwaje? Sasa hivi ameondoka nyumbani na takriban miezi 2. Yupo na yule bibi yetu mwenye umri wa miaka 60. Sijui kwa sababu ana pesa, wengine wanampa tuhuma mbalimbali. Umeenda kwa tena kwa mdogo wako kumuona labda anaendeleaje na hali labda maisha baada ya kuwa single mother?
Bado hivyo hivyo. Anapambana tu.
Anapambana. Kabisa. Yeye anasemaje au yeye anadai vipi au yeye mtazamata, yani matarajio yake ni nini? Au amekata tamaa kabisa unavyomuona mdogo wako?
Hawezi kukata tamaa kwa sababu yule mume wake, kwa hiyo hatujui nini kinaendelea labda.
Ndio ameshachukuliwa na bibi.
Ipo siku atarudi.
Kumbe mnaamini kabisa ipo siku atarudi.
Kwa sababu yule bibi mkubwa kwanza kiumri. Kwa hiyo siwezi, yani sijui, labda kiuchawi tuseme akili yake, lakini kwa ninavyomjua shemeji sio rahisi. Labda tu sijui.
Wewe umeolewa?
Hapana.
Upo single. Kwa nini mdogo wako ameolewa wewe hujaolewa?
Kila kitu mipango.
Kila kitu ni mipango. Mdogo wako aliolewa akiwa na umri mdogo sana, miaka 16. Mlimruhusu vipi aolewe? Kwa sababu watu maoni yamekuwa mengi, watu wanadai kwamba kwa nini mtoto mdogo aliolewa. Mlimruhusu vipi aolewe? Au alipata ujauzito akiwa shule?
Alipata ujauzito, sasa tukaona asilee mtoto peke yake. Akalee na ambaye ni babake. Kwa hiyo alee mtoto kwa pamoja.
Kwa mpaka sasa analea mtoto kwa pamoja. Angalia kamera basi, unaangalia sana juu. Hatari. Unaangalia juu hadi sio poa. Bwana, kwa hiyo kifupi shemeji yako wewe unahisi amebadilishwa na kitu gani? Wewe unavyomfahamu shemeji yako?
Kiuchawi wenda. Kwa ninavyohisi hivyo, kwa sababu kwa akili yake ya kawaida angekuwa hampendi mdogo wangu asingemuoa. Cha kwanza. Cha pili tu mtu wa kawaida atoke aende kwa bibi miaka 60, si kama bibi yake au hata mama yake.
Yeye amesema anamuona kama binti mwenye umri wa miaka 18.
Kwa hiyo sasa ndio nimekwambia akili za kiuchawi.
Yule kijana mwenye umri wa miaka 27, lakini pia inasemekana kwamba aliulizwa, tulifanya interview na bibi mwenye miaka 60, akasema yeye hana mke. Sijui mlilisikia hilo kwamba alisema kabisa mimi sijawahi kuwa na mke, pia sijawahi kuwa na mtoto. Ulilisikia hilo?
Sijalisikia.
Ndio alisema hivyo. Sasa nyinyi kama alisema hivyo mnajiweka kwenye kundi gani?
Sisi hatujiweki kwenye kundi lolote kwa sababu hatujasikia. Tungekuwa tumesikia, tungejua tunajiweka kwenye kundi gani. Ila tunachoamini mdogo wangu ana mtoto wake na damu yake, so tayari ni mke, alikuwa ni mke na atabaki ni mke.
Atabaki kuwa mke. Kwa hiyo kifupi nyinyi mnategemea shemeji yenu atarudi 400%, mna uhakika?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia.
Wanasema mtu akikaa na mwanamke miezi 3 plus kiserikali anakuwa ni mke wake official. Huyu huku pia hajakaa na mume wake miezi 3, itimisa anaweza kaolewa na mtu mwingine. Je, hamuoni kule kwa bibi miezi kadi siku zinavyozidi kwenda atakuwa mke wake official?
Haiwezi.
Hawezi. Baada ya miezi 3 lakini kiserikali anakuwa mke wake official.
Kiserikali, lakini sio kwenye, unajua ndoa halisi au nini? Tunasema nini? Ndoa halisi.
Ndio.
Hiyo mnachukulia kama kawaida ya nini? Ya Ya kiserikali. Lakini Mwenyezi Mungu lazima hapo afanyaje? Athibitishe. Kwa hiyo kiserikali ache iwe, sio dhambi sio nini. Kwa sababu kuna wengine unaweza ukatoka wameenda tu wameishi nao, wameishi bila nini? Wameishi tu miezi mitatu, miezi sita lakini hawajaolewa. Kwa hiyo hilo alitupi shida sana.
Kwa hiyo chochote kinaweza kikawa kuanzia pale. Wanasema Mwenyezi Mungu alivyokuumba amekuumba, lakini pia ukijiona umejitengenezea kitu chako cha ziada, it means kuna kitu na kuna maanisha bwana. Nimeona una alama fulani hivi kwenye meno, kuna nyekundu na I think blue hiyo. Vipi nyekundu inaashiria nini hapo?
Basi tu usichukulie serious sana, kawaida.
Lakini unakuwa kuna kitu na target au huja target chochote?
Target yangu ni kwa sababu tu nimependa kuweka.
Au unataka urembo?
Yeah, ndio hivyo.
Ikitokea amepatikana mzee mwenye umri labda wa miaka tufanye sio 60, tufanye 50. 50, 50 plus. Akakupenda, akatamani uwe mke wake wa kuzeekea au kumalizia uzee. Kifupa anakuwa na hela na maisha mazuri, kama binti anakupa huduma zote ambazo unastahili. Je, utakuwa naye kwenye mahusiano?
Hapana.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu umeshasema miaka 60. Miaka 60 mimi hapa nina 20 na atakuwa kama baba yangu, sijui babu yangu. Kwa hiyo haiwezi.
Kwani wewe ukiwa na mwanaume kitu gani ambacho unapenda hasa kutoka kwake?
Mimi mwanaume cha kwanza ni aniheshimu, anijali. Unajua heshima ndio kila kitu kwenye mahusiano, sio kwenye mahusiano tu, hadi kwenye ndoa. Kwa hiyo kuheshimu, kupendana na kujaliana. Basi hivyo vinatosha. Kwa hiyo mimi mwanaume akiniheshimu, akijua nini sitaki, nini nataka, akinipenda, akinipenda, imeisha.
Wanasema shemeji yako yule kijana mwenye umri wa miaka 27 amefuata pesa kwa yule bibi. Lakini wengine wanahisi kama unavyosema wewe kwamba unahisi karogwa. Je, kati ya hivyo vitu viwili, kati ya kurogwa na pesa, unahisi kitu gani kakifuata kwa bibi mwenye umri wa miaka 60?
Huko ni kurogwa tu.
Huko ni kurogwa.
Hela hata yeye hapo tulikuwa anapambana anapata. Kwa sio kwamba alikuwa awali, alikuwa anakula, alikuwa anafanya chochote. Kwa hiyo mimi nahisi kama kurogwa.
Lakini jamaa target gari bwana.
Nadhani hata yeye angepambana hilo gari angelipata. Kwa hiyo kwa kuhusu hivyo sina maoni sana na sina cha kuongea.
Kweli. Leo hii ukakutana naye pap, utamwambia kitu gani?
Arudi, mkeo na mtoto wake wanamsubiri. Yule mama aliyopo kule hata mzalie kwa sababu tayari ana miaka 60 mzee. Kwa hiyo kuzaa tena hawezi. Ila arudi ale mtoto wake, ale familia yake, mtoto wake alomwacha kwa mdogo wangu ndo damu yake yani niseme alama. Unajua?
Alama.
Alama aloiacha. Hata siku akifa ataambiwa aliacha mtoto mmoja but na vitu vingine. So hicho arudi tu. Mimi nitamshauri arudi waendelee na maisha yao, hela zinatafutwa.
Lakini bwana inaonekana bwana mdogo wako sijajua kwa namna moja ama nyingine mdogo wako bwana inaonekana kidogo hajafundwa kidogo, kwa sababu bibi amesema anapokuwa naye ndani kikweli anampa vitu moto moto. Je, unahisi ni kweli au anaamua kumdharau mdogo wako?
Basi tu ni maneno. Kwa umri wangu mimi na yule bibi ni vitu viwili tofauti, na umri wa mdogo wangu na yule ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo huwezi kuniambia bibi yule miaka 60 sijui kampa nini, hicho ni kitu hakiwezekani. Kwa hiyo tu ni maneno. Unajua ile ni kama mdogo wangu na yule kama ni vita fulani hivi. So acha, unajua kwenye vita kila kitu anaonesha anachotaka, lakini kumkatisha mwenzie tamaa, but kila mtu awe kwenye nafasi yake, hiyo pia itasaidia.
Wanasema mapenzi yanauma. Je, mdogo wako unavyomuona anaumia au ameamua kupotezea na kuchukulia mambo kama yalivyo?
Hawezi kupotezea kwa sababu yule ni baba wa mtoto wake, ni mume wake, na pia walikuwa anaishi. Unajua mtu ambaye mmeishi naye, mmeshare kila kitu, kumwacha, yani akuache tena sio rahisi sana. Kwa hiyo inamuuma, sio haimuumi, inamuuma na inamuuma tena kwa sababu yule ni mume wake.
Vipi ikitokea mdogo wako ameamua kusamehe kwamba awe yeye bi mkubwa yule bibi awe bi mdogo, maisha mengine yaendelee, utamsapoti au hautamsapoti kabisa?
Mimi nitaongea ambacho itabidi niongee, but mawazo mengine yeye mwenyewe ni mtu mzima, itabidi afanyaje? Ajue ni kitu gani cha kufanya au kitu gani hivyo, kwa sababu mimi yule siwezi kumwambia hivi kachote maji akati ataka kuchota au kafanya hivi wakati hivi, siwezi. So mengine ni akili yake na mawazo yake.
Ulishawahi kwenda kwa mganga?
Sijawahi.
Unahisi nyota yako unayo imeshachukuliwa?
Ninayo.
Unayo kabisa. Ulishawahi kuthibitisha hilo ukiwa wapi? Yaani ukiwa kwenye shughuli gani? Labda ulikuwa unafanya biashara au wewe mwenyewe unahisi wanaume wanakupenda. Yaani ulihisi una nyota kwenye nini?
Kwenye mambo yangu tu mengi, kwenye biashara zangu hivyo basi, sichukiwi na mtu, hata kama watu wananichukia kwa shida zao, but hivyo kwenye mambo yangu mwenyewe.
Una mchumba?
Naye.
Uwaga anakupa zawadi ya hela au ya kitu?
Vyote, kila kitu kwa muda wake.
Kila kitu kwa muda wake. Lakini kikweli anakupa. Unampenda?
Sana.
Una uhakika mtaoana?
Mipango ya Mwenyezi Mungu.
Ikitokea sasa mchumba wake, si unampenda kwa dhati?
Yeah.
Ikitokea sasa yupo na tena yupo na yeye tena yupo na bibi au mama mwenye miaka 40, vipi? Utamwacha au utasema bwana, yani utamshauri sana mpaka arudi kwako, utafanyaje?
Nitamshauri, ikishindikana basi. Kwa sababu ni mchumba, hajanioa, sijaishi naye, hajaonekana kwetu. Kwa hiyo ana haki ya kufanya maamuzi yote anayotaka.
Ila wewe ni mvuto, una mvuto sana wana vipi? Uone kama ukisema na mchumba mbele ya watazamaji hapo unajizibia riziki?
Siwezi kujizibia kwa sababu nampenda. Nishasema nampenda, basi hivyo.
Kweli.
Kwa hiyo ikitokea nikampenda mwingine ni bahati mbaya, bahati nampenda.
Kwa hiyo tuombee mwachane.
Hapana, siombe.
Mimi nikaja vipindi bwana, maana yake labda true love labda vinaashiria.
Vinini?
Hivyo vipindi vya kwenye meno.
Hapana, ni urembo tu kama urembo mwingine.
Hapa sio kitabasamu na waacha hoi. Hatari. Mfuatiliaji, tunashukuru kwa muda wako. Kama hujasubscribe hakikisha una subscribe. Asante kwa muda wako, chao.